Katika tarehe ya Zanzibar, historia ya Zanzibar, kuna kipindi tunakiita kipindi cha giza ambacho kilikuwa baina ya mapinduzi yenyewe mpaka mwishoni au tuseme mwanzoni mwa utawala wa Sheikh Aboud Jumbe. Kipindi hicho tunakiita cha giza kwa sababu kilikuwa kina matukio ya ajabu ajabu, ya watu kukamatwa ovyo wakapotea, miongoni mwao ni wapinduzi wenyewe kina Abdul Kasim Hanga, Twala na wengine waliokamatwa ovyo, ukiachilia mbali wale watu ambao wa kawaida mitaani ambao matukio yalikuwa ni mengi kwa hakika. Kuna kipindi ambacho Zanzibar iliingia katika giza nene, basi ni kipindi hicho, lakini hakikuisha, au angalau kuna matukio ambayo yanaonyesha kwamba tabia ile ilikuwa ndio imejengeka kwamba ndio sehemu sasa ya fabric au sehemu ya mjengeko sasa wa hulka na siasa na mwenendo wa Zanzibar, siku nenda siku rudi. Kwa hivyo tukasema kwamba leo hii tuzungumzie kitu hicho, na mahususi kabisa tumwalike mmoja wa watu ambao alishapatwa na mkasa wa aina hiyo, mkasa ambao ulikuwa na una mazito, si peke yake na wenzake wengine, lakini yeye ni miongoni mwa ambao wako tayari kuzungumza yaliyojiri katika uchaguzi wa mwaka 2020, yale ambayo yaliwakuta wananchi wenzetu wakiwemo viongozi wa upinzani na wafuasi wao, na yale ambayo yalipelekea baadaye bila shaka palipokuwa na hatua ya kusema watu wanaingia wanatekeleza matakwa ya katiba ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, swali kubwa likawa basi baada ya yote haya yaliyotokezea, baada ya yote haya Maalim Seif, Mwenyezi Mungu mrahamu kwaliko, unatupeleka tena. Basi miongoni mwa watu ambao waliokumba hayo tumemwalika mmoja wao leo hivi sasa hapa, Bwana Ahmed Omar Khamis, ambaye ni miongoni mwa watu ambao walikumbwa na mkasa na ambao anaweza kutupa hadithi yake kwa undani kwa kina, halafu atupe tathmini yake katika umri ambao tunao huu hivi sasa wa baada ya miaka mingi tangu zama za Bamkwe zimalizike. Bamkwe, wale ambao hawajui hapa hawajui kuhusu Bamkwe, ni gereza, si gereza kwa maana gereza hasa, lakini ni mtu ambaye alikuwa gerezani na ambaye alikuwa akiitwa Mandela, ambaye alikuwa anafanya ukatili, akiongoza ukatili huo, na kwa Bamkwe ni aina fulani sehemu ndani ya gereza hilo. Watu wengi wameandikia kuhusu hili, ukisoma vitabu, hata ukisoma kitabu cha riwaya cha Haini cha Shafi Adam Shafi, ukisoma maandiko mengine mengi tu ya waandishi wetu wa Zanzibar, utakuta wanazungumzia kuhusu kitu hicho. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimo ndani ya akili zetu wa Zanzibari, tunajua ni kama vile ilivyo giningi, ingawa giningi ni nadharia ya tuseme ya dhahania ya makao makuu ya wachawi Giningi, ambayo ama ipo Kiambani au ipo Bumbwini. Lakini ni kitu ambacho kimo katika maisha yetu wa Zanzibar, tunakijua kwamba kipo na tunajua kwamba kinafanya kazi. Na hili la Bamkwe nalo pia ni sehemu ya makuzi yetu, ni hadithi ambayo tumezisikia na zimethibitishwa kwingi, namna ambavyo mambo yametokezea na huyo ambaye akiongoza jambo hilo mwenyewe na alivyoishi na alivyomalizikia maisha yake. Sasa je, miaka yote baada ya hapo bado Zanzibar tunaishi katika zama za Bamkwe? Ukatili kwa jina la siasa, unafanya utendo ukatili dhidi ya watu raia wa kawaida. Ahmed Omar ndiye mzungumzaji wetu mkubwa leo hii, lakini bila shaka wengine wote hapa ni wachangiaji na watakaribishwa wakati ambapo wanataka kuchangia kuzungumzia kadhia hii. Bwana Ahmed, karibu sana.
Haya, asante sana. Mimi jina langu ni Ahmed Omar, ni mwanaharakati lakini pia ni mtu wa siasa. Mtu wa siasa nimewahi kuwa na bado ningali nikitumikia chama cha siasa, chama cha ACT Wazalendo. Nimekuwa tangu nianze kutumikia chama makao makuu, basi sijawahi kubadilishwa mpaka leo. Ni nahusika na kuratibu ofisi za shughuli za viongozi wakuu wa chama mpaka sasa. Kwanza nitoe shukrani kwa wana ukumbi huu wa Clubhouse kwa mwendelezo huu wa mijadala mbalimbali yenye afya kwa Zanzibar yetu na kwa nchi yetu. Napenda kwa kipekee nitambue washiriki maarufu sana kwenye mijadala hii ya Clubhouse, akina Hilmi Hilal. Kwa kweli nafarijika sana, nafurahi sana kuona michango yao watu kama hawa wakituwakilisha vizuri sana, akina Salma Said na wengine. Na kwa kipekee kabisa nimshukuru kaka yangu, swahiba wangu wa karibu sana, Bwana Mohamed Khelef Ghassani wa Ujerumani kwa juhudi zake hizi za kutuwekea kumbi hizi muhimu kwa ajili ya Kubadilishana mawazo na fikra, mawazo ambayo bila shaka yana nia ya kuchagiza mabadiliko chanya katika jamii yetu ya Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla. Kabla sijenda katika kutoa hadithi, maana kwa mujibu wa maelezo ya Ghassani, mimi zaidi nitafungua mjadala huu kwa kusimulia hadithi yangu ya safari ya gerezani na masahiba yake yote kwa upana na urefu wake na madhara yaliyopatikana pengine kutokana na mkasa huo. Lakini kabla, kwa faida pengine yetu na wengine, niseme labda mkadima mfupi kwanza. Mtu pengine anaweza kuona mijadala hii au mjadala huu mahsusi unaweza kufikirika kama vile labda una lengo la kutuonesha vidonda au kuyatikisa maridhiano au kuyafukua makaburi kama wanavyosema watu wengine, lakini nadhani haiwezi kuwa hivyo. Sio hivyo kabisa, kwani tunaweza kusema kuwa mpaka sasa maridhiano hasa hayajasimamishwa sawa sawa, lakini pia vidonda havija banduliwa kovu, bado zipo, lakini pia na misiba ni mibichi. Lengo hasa bila shaka la mazungumzo haya ya leo ambayo yanagusa kadhia na maafa na madhila yaliyotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 pengine au na mateso na unyanyasaji katika visiwa vyetu na Tanzania kwa ujumla, vina lengo hasa la kuviibua vidonda na majeraha yake makubwa na ukubwa wake, ili wenye wajibu wa kutibu waweze kuona na kutibu. Lakini lengo pia ni si kufukua makaburi kama tulivyosema, lakini lengo lake ni kuwafanya wale waliokufa wawe na furaha huko walipo, pindipo kama wataona yale ambayo waliyafia, waliowaacha huku duniani wanaendelea kuchukua hatua. Lakini pia ni kuonesha kuwa maridhiano yanahitaji bado kusimama, kwani bado yameinama, yananepa, yanaonekana kama vile yanamwega tu yamewekewa, bali kiukweli yanataka kuwekewa kangreti kali na madhubuti ili yaweze kuimarishwa. Baada ya kusema hayo kama utangulizi, sasa labda niende moja kwa moja katika hadithi yangu ambayo nitajaribu kuisema kwa haraka haraka kadiri inavyowezekana ili watu waweze kupata wasaa mpana sana wa kuchangia. Ilikuwa ni siku ya tarehe 28 Oktoba ambapo binafsi sikuwa nimepangwa hasa kushiriki zoezi lile la kujumlisha na kuhakiki matokeo ya uchaguzi, lakini labda kwa sababu ya haja maalum nilipokea simu ghafla muda kama wa saa 11 jioni kutakiwa niongeze nguvu hasa katika suala la kusimamia ile shughuli kule. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama ilikuwa ndio Israeli ya Dadita. Kwa hiyo nikafunga safari nikaenda kule. Hata ile shughuli ambayo nilikuwa nimeipanga mwenyewe kuifanya jimboni nikaiwacha, ikabidi kwanza niitikie wito wa walioniita huko makao makuu. Kwa hiyo nikaenda kule, tufika tukafanya kazi zetu vizuri za maandalizi na tukasubiri sasa tupokee matokeo, lakini kila tukisubiri, kila tukisubiri matokeo hayaji. Tulikwenda mpaka kiasi saa 3:30 usiku ambao kikawaida huwa matokeo yameshapatikana mengi sana kwa asilimia kubwa, lakini mpaka tunafika saa 3 na usiku hatuna matokeo tunayoyapata. Sasa tulivyoanza kupiga simu sisi wenyewe sasa kufuatilia, mbona ni kimya, mbona matokeo hayaji? Sasa ndio wale wasimamizi sasa wakawa wanatujibu, bwana, huko vituoni hakuna matokeo yanayopatikana.
Mawakala wameshapigwa, wameshaingia maporini, wamekimbia wengine, wengine wameshaingizwa kwenye makarandinga, wanapelekwa magerezani. Kwa hiyo matokeo, habari ya matokeo kabisa haipo. Kwa hiyo tukaendelea kufanya mawasiliano na viongozi wetu tukafanya mawasiliano kuwaeleza kwamba tunapata taarifa hizi, sasa sisi tufanyeje? Tuendelee kusubiri au tufanyeje? Kwa hiyo tukaambiwa tuendelee kusubiri subiri tuone itakuwaje. Sasa tukawa tunaendelea kusubiri. Baada ya muda mfupi tukaona Mheshimiwa Mazrui ameingia. Mheshimiwa Mazrui akaingia pale kituoni, basi akaja akatueleza kwamba matokeo hayapatikani, hali ni mbaya sana, watu wameshapigwa, wengine hawajulikani walipo hivi sasa, fomu hazitolewi, kwa hiyo fungeni kompyuta mwende zenu mkalale. Na mimi kwa saa hivi muda ni mkubwa sana huu, uko nje kidogo si usalama, hakuna usalama mzuri, kwa hiyo mimi nitalala hapa hapa na nyie fungeni, kila mmoja aende akalale sehemu aliyopangiwa mule mule ndani ya hoteli. Sasa tukafunga, tunafunga kompyuta, wanawake wakaenda kwenye chumba chao kujipumzisha. Sasa sisi kwa sababu ilikuwa tunatarajiwa kulala mule mule kwenye ukumbi wa ulio na vitendea kazi, basi wengine wanazungumza zungumza, wengine wanaingia kwenye vitanda wanalala. Sasa hapo ndio ghafla tukasikia milio ya risasi inapigwa huko na kama milango inagongwa kwa vishindo vikubwa sana, inaonekana ni mateke yale wanajeshi wanairukia ile milango, kwa sababu ni milango imara sana ya hoteli ya Mazson. Kwa hiyo ilikuwa vishindo vya kuifungua ni vikubwa kweli kweli, na walivyoingia sasa katika ground floor ile, ndo tukaanza kuhisi sana zile sauti kule juu, na kwa sababu walikuwa ni wengi, kila mmoja anapanda ngazi yake, kila mmoja anavunja mlango wake, maana exactly hawajui hawa watu wako sehemu gani, na hoteli ni kubwa kidogo. Kwa hiyo vishindo ikawa sasa tunavisikia kwa karibu sana. Haya, pale ndo tukaambizana, jamani, tumeshavamiwa, tumeshavamiwa tena. Ikawa sasa kila mmoja pale sasa anajua leo ni siku yangu ya kufariki. Tena ikawa wanaolia wanalia, wanaosubiri tu Israeli afike achukue roho wanasubiri, lakini tumekaa kimya kwa kweli, tunawasubiri wanajeshi watufike, waje watupige risasi, watuue. Basi wakakifika chumba ambacho tulikuwa tupo, wakakipiga mateke mengi sana, wakakirukia, wakavunja mlango, wakaingia ndani. Kuingia ndani hapo hapo, maana katika kile chumba chetu tu ambacho tulikuwa tunafanya ile shughuli, waliingia kama 20 hivi, sio kama 10, 15, wakaingia wengine mpaka chooni, vunja milango ya chooni, mna choo mle ndani, wanatizama. Kuna wenzetu wengine waliwahi kukimbilia kwenye choo, wakajitumbukiza kwenye choo cha ndani kile, wakavunja mlango, wakawatoa wote. Sasa hapo ndio kipigo kikaanza, wengine wanavunja kompyuta, wanavunja vifaa vile vilivyokuwemo mule, wengine wanatupiga, wanatupiga, wanatupiga. Hapo hawapigi risasi, bali wanapiga mateke, wanapiga matako ya bunduki eh, wakatupiga kweli kweli. Alafu ndo wakatuambia haya, tokeni kwenye chumba. Baada ya vipigo kama vya dakika 15 hivi 20, sasa ndo wakatuambia sasa tokeni kwenye chumba, tokeni huku, tokeni huku. Kwa hiyo tukawa tunatolewa sasa pale nje ya ukumbi ambapo ni kama korido hivi kubwa. Kwa hiyo tulipotoka kule tayari washazipiga risasi zile taa, washazizima, ni kiza, hakuna mtu anayemwona mwenzake. Kwa hiyo wakatutoa pale, tukaambiwa haya, kaeni hapo sasa. Hapo sasa ndo kila mmoja tukawaona wale mabwana, kila mmoja anatoa gongo lake, anayetoa nondo yake, anayetoa waya, anayetoa, kila mmoja anatoa mbao. Tena hapo tukaanza kupigwa, wakatupiga, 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 tukiwa bado tuko na nguo zetu, tuko na kila kitu, wakatupiga. Yani unapigwa, unaweza ukapigwa na watu hata 30, wakaja wakakupiga, anakuja huyu anaondoka, anaingia mwingine, yani wanatuzunguka hivi, sisi tumelala chini, lala, wengine wamelala hivi wameelekea juu, wengine wamelala kifudifudi, na kila mmoja na anavyoona namna gani anaweza at least akapunguza Maumivu ya kile wanaturukia juu kwa mabuti yao. Mimi alinijia akanipandia juu kabisa kwenye mgongo, ndia juu kwenye mgongo huku ananipiga yale magongo, ananipiga magongo, ameniwekea na teke lake lile kwenye mgongo, alafu anashindilia. Hakutosheka kwenye mgongo, akaleta kwenye shingo. Sasa hapo ndo nikasema hapa ananimaliza huyu. Kaleka kwenye shingo, nikadhani labda ananitishia tu hivi kidogo, lakini wapi bwana, akanishindilia nalo hivi kunishindilia hivi sasa, nikaona nakosa pumzi na kufa. Sasa huku napiga kelele, nafa, nakufa. Sasa niliposema nakufa, akanipiga lile gongo lake lile alilokuwa amelishika mkononi, akanipiga nalo, nyamaza gaidi wewe. Unaona? Sasa hili teke alioniwekea la shingo hili mpaka leo athari yake imekuwa ni kubwa kwa kweli, kwa sababu amezi displace hizi disk za kwenye nini tindi za kwenye shingo mbili, moja imekwenda nyuma, moja imekwenda mbele, na physiotherapy iliyofanyika yote ya muda mrefu ameshindwa kuzirudisha kuziweka sawa sawa. Kwa hiyo shingo haigeuki mpaka mwisho kulia wala kushoto mpaka hivi sasa. Nikizidi ile limit yake, basi inakuwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo wakatupiga kweli kweli. Sasa pale sasa wakaanza kuita, nani msimamizi mkuu wa hii shughuli hapa? Nani msimamizi mkuu wa hii shughuli hapa? Msimamizi wakati huo kashapigwa na yeye vibaya sana. Asi tuko na vijana wadogo wadogo, mambo yale bado ni mara yao ya kwanza kukutana nayo, wanakiona ni kifo hichi hapa kiko mbele yetu. Basi wakamtaja, katajwa ni fulani, yani akatajwa Saidi. Saidi alikuwa ni IT technician, so kwamba labda alikuwa ni kiongozi mkuu wa ile shughuli? Hapana, yeye alikuwa ni IT technician mkuu wetu wa masuala ya kitaalamu yale pale. Kwa hiyo na kwa sababu yeye ndo alikuwa mratibu wa yale mambo sana, lile zoezi tangu mwanzo mpaka, kwa hiyo vijana wote wakajua, ah, huyu itakuwa bila shaka ndio kiongozi mkuu kwa hapa. Kwa hiyo akamtaja yeye Saidi, maarufu anaitwa Saidi Maboflo. Kwa hiyo Saidi akaambiwa, "Saidi simama, simama, uko wapi? Uko wapi Saidi?" Basi mimi akasema niko hapa, niko hapa. Akasimama. E bwana we, walimpiga kama mpira wa kona vile, magongo, vyuma, waya, wakampiga kila pahali kwenye mwili wake, kichwani, jichwa likavimba hilo, wakampiga, wakamkata mguu, mfupa wakaukata, yani unasikia kule unalia. Saidi akaanguka chini pale, nakufa, kata miguu, nakufa. Akaanguka chini pale Saidi, hawezi kutembea kabisa, hawezi kutembea kabisa. Sisi na watu wanalia huku vijana, lakini hawakusimama kutupiga. Yani ile piga ba haikusimama kwa muda usiopungua masaa 4 mpaka 4.5, kuanzia saa 4, 4.30 waliotuvamia mpaka saa 8.30 9, wanatupiga tu mfululizo pale Mason. Ile floor yote ile ilijaa madamu kuanzia huku mwanzo mpaka mwisho, damu tupu, akiwemo miongoni mwetu Mazrui, naye alitolewa chumbani kwake, alikuwa ashaanza kutaka kujipumzisha, toa naye wakamuingiza pale. Basi kwa sababu ilikuwa ni kiza sana, kuna tukio moja ambalo nalikumbuka ambalo sina uhakika wa kufanyika kwake, lakini kwa sababu nilikuwa nimelazwa chini kifudifudi, nimeelekea chini kabisa na ni kiza na hakuna anayemwona mwenzake, ni wanajeshi tu wamesimama, wanakwenda huku wakirudi huku, wakitupandia, wakitupiga. Kwa hiyo ilikuwa mtu haoni kinachoendelea, anasikia sauti. Nikamsikia mwanajeshi mmoja akamwambia, wewe sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, haya vua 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 nguo, vua nguo nikufanyie hivi. Yani anataja kabisa kile kitendo, vua nguo, wewe umemwacha mume wako, umemwacha mume wako huyu nyumbani, yuko kitandani, umekuja hapa, umekuja kutafuta mimi nikufanye hivi kusudi. Haya, vua, shenzi wewe, usikii, vua vua. Sasa kwa sababu wakati yeye anamwambia huyo vua, sio huku tunapigwa, tunapigwa. Haya, geuka huku, haya. Kwa hiyo mi sikuelewa kilichoendelea kule na kilichomaliza kwenye swala lile la yule dada alioambiwa aliotakiwa Kuvua nguo. Mpaka leo tukiulizana sisi, jamani, yule mwenzetu alinusurika na kubakwa, hakuna mtu ambaye anaelewa ukweli wake jua so, na hatumjui hata ni nani. Ilikuwa ni giza kitupu kwa kweli. Sasa tukaendelea na mateso. Ilipofika kiasi cha saa 8:30, tisa kasoro, basi wakatuambia kaeni kitako. Tukakaa kitako, wakatupanga mistari hivi, panga mistari. Basi wakatuambia tuvue fulana tulizokuwa nazo zile za juu, yani nguo za juu. Tukavua nguo za juu zote. Wakatuambia kila mmoja atoe kila alichonacho mfukoni. Haya, mfukoni wengi tulikuwa na pesa na simu. Kwa hiyo kakabidhi simu, kakabidhi na pesa, nikifahamu nikidhani kwamba labda pengine ile ni arrest, pengine ya, hata kama pengine ni ya kisheria, ni ya kidhulma, labda pengine wanavichukua vile vitu vyetu vyote, labda pengine wataturejeshea. Basi nikazitoa pesa nilizokuwa nazo mfukoni, nilikuwa kama nina shilingi 1,000,000 na laki kadhaa hivi, 200,000 au 300,000. Kwanza ni mshahara wangu wote nilikuwa nimeuchukua tarehe 28, walijitahidi kutoa mishahara mapema. Kwa hiyo ilikuwa siku ile ile ndio mshahara umetoka, nilikuwa nikautoa, nilikuwa niko nao mfukoni na pesa kidogo kwa ajili ya shughuli za chama za jimboni za uchaguzi, sijalipa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo zile pesa zote kabisa kazitoa, akanisearch hivi, anatia mikono, maana nilikuwa natizama tizama hivi, sijui nitoe simu tu niziwache hizi pesa. Sasa ananitizama hivi, haya toa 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 toa. Basi nikatia mkono mfukoni nikazizoa zile pesa zote, nikampa, akazichukua. Hizo pesa hizo sikuziona tena.
Nadhani ilikuwa
Walichotupokonya pale walikichukua isipokuwa simu. Simu tu ndio walizikabidhi kule gerezani walikotupeleka, lakini pesa zote mie walichukua, walizokuwa nazo wenzangu wale wa shughuli za pale za tallying center, waliokuwa na pesa zao mifukoni, wote walizichukua wakaondoka nazo. Basi baada ya hapo wakatufunga vitambaa vya macho, wakatufunga na mikono nyuma. Baadaye wakatuambia tusimame. Tukasimama, wakawa wanatutoa nje sasa kwa mstari hivi, tunatoka mmoja mmoja, lakini askari mmoja kulia mmoja kushoto na bunduki wametuelekezea hivi, na wao wameziba nyuso zao wote, wanatupeleka nje mateka vile, kwa tunashushwa chini, hatuoni tunakokwenda kwa kweli. Ukikosea unasukumwa, unapigwa gongo, unaelekezwa kwa kiadhabu vile, unaoneshwa njia ni hii. Kwa hiyo tukaenda, yani huoni kabisa. Sasa nawe tukufunge kitambaa cha macho, yani unaona rangi nyeusi tu. Sasa hivi ndo tunakwenda, tunashuka ngazi, alafu huku unapigwa, ziko huku wewe huku. Unapigwa, unaonyeshwa ile njia mpaka tukatolewa nje kule. Kwa hiyo tumetolewa nje kule mbele Mason, tukaenda tukaambiwa tuchuchumae. Hatuoni, japokuwa nje kulikuwa kuna mwangaza mkali wa taa, lakini tunaona yule light tu. Hatuoni chochote kitu kingine kinachoendelea kule nje, isipokuwa kuna wachache ambao vitambaa vyao walivyofungwa vile viliweza kukaa upande wenyewe au havikufungika vizuri sawa sawa, ndo waliweza kuona mambo yalivyokuwa kule nje. Wengine waliweza kuona gari lilikuwa limekaaje tulilopakiwa nalo, au walikuwa wale askari ni kiasi cha wangapi walikuwa kule nje na waliokuja kule ndani. Lakini kama mimi completely nilipofungwa kile kitambaa nilikuwa sioni tena chochote kabisa. Nilikuja kuona dunia nilipofunguliwa kile kitambaa nilipofika kule gerezani. Basi tukawekwa pale tukachuchumaa. Pale wakati tumechuchumaa tukaanza kuchezea magongo pale. Chezea magongo tena pale, tuko nje pale tunachezea magongo. Kuna watu juu huko kwenye magorofa wanachungulia chungulia, nikasikia bunduki zinakokiwa, wanaambiwa kule kwa ukali, funga dirisha huko, tapiga risasi huko huko. Na watu wanafunga, nasikia madirisha yanafungwa huko juu. Basi tukachuchumaa pale, wakatupiga pale mawaya tena. Sasa ndo tukaambiwa sasa hapa kuna safari, mnakwenda kupanda kwenye gari pale. Haya, simama. Tukasimama. Simama sasa, unaambiwa wende, unakwenda kwenye gari, gari ulioni wala huoni njia wala huoni chochote, unakwenda, ukikosea unachezea gongo, unaambiwa wewe huku fika huko. Tunafika sasa kwenye gari mpaka mimi nikaligonga hivi ka nishaligonga hivi sasa, sijui pa kupandia ni wapi, sijui nishike wapi.
Sasa ananivuta yule, namuona mwanajeshi ananivuta huku kwa ananipiga maganja ya mkono, ananilenga, ananivuta, ananisogeza kule kwenye mlango wa gari wa nyuma ule, yani lile la nyuma lile. Haya, anambia haya, panda hapo. Sasa nafika pale nawakuta na wenzangu na wao tunashikana mikono hivi tunagusana, kila mmoja anang'ang'ania kutaka kupanda. Sasa kwa kweli kupanda ilikuwa ni shida sana, kwa sababu lile gari kwanza liko juu sana, alafu tumefungwa, yani tunaambiwa tupande, tumefungwa mikono nyuma, hawajatufungua, alafu tumefungwa na vitambaa vya macho, alafu tunaambiwa tupande hilo gari. Kwa hiyo hakuna anayeweza, mtu anafika anaanguka chini puu. Ukianguka chini wanakuja wanakushindilia kwa mabuti, wanakupiga magongo, unyanyuke haraka ukapande. Na sasa vile kunyanyuka umefungwa pingu za mikono, huwezi sasa ile kujigeuza sasa ukasimama tena, huwezi ile nini uwezo wa kusimama tena huwezi, wakati sasa umenyooka hivi umefungwa nyuma. Kwa hiyo unapapatua hivyo hivyo, unapapatua huku unapigwa mpaka unachuchumaa, baadaye unasimama, unakwenda kujaribu tena kupanda. Mimi nilianguka mara tatu nikipigwa. Mwisho alijua yule askari huyu hawezi kupanda huyu, kwa hiyo akakamatwa hivi na askari wawili wakanilenga pem, kama kiroba kwenye gari. Sasa humo kwenye gari tuliingia kiasi cha watu 40, tumelaliana, wametuweka hivi, tumelaliana, yule kamlalia mwenzake kichwa, yule kamlalia mwenzake tumbo, yule kamlalia hivi, yule yani kama mizigo inavyowekwa kwenye gari hivi. Alafu wale maaskari wamekaa humu kwenye pembe za kingo za magari wametuwekea miguu hivi. Kwa hiyo sasa ukikuwa unaumia mule unapiga kelele, naumia afande, afande na ananiumiza huyu, ananiumiza huyu kanikalia kichwa, basi anakushindilia mguu, nyamaza, shenzi wewe, gaidi wewe, nyamaza. Yani hakuna huruma ya namna yoyote, na vitambaa vyetu vya macho hatuoni kitu. Basi safari ikaanza, tunaelekea sehemu ambayo hatuijui. Safari ile ilichukua muda kama wa pengine nusu saa hivi, na mizunguko ilikuwa ni mingi sana kiasi ambacho mpaka tunajiuliza hii safari inakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Mbona hii ruti si ya kawaida hii? Sasa inavyoonekana wenzetu wanavyosema, walikuwa wanatupitisha njia ambazo hatutaweza kutambua tunakwenda wapi, lakini mwishowe kama saa 9:30 hivi, kumi kasoro, tukaingia pale kwenye jengo, tukaona geti linafunguliwa na watu wanafungua geti, nasikia mlio wa geti linafunguliwa, alafu gari inaingia ndani. Ingia ndani sasa, hapo tukaanza kushushwa, napigwa makwaju tushuke haraka haraka. Naona tukashuka chini, fika chini tukaambiwa tulale pale kifudifudi chini. Kwa nikawa naona sasa zile tarazu zile. Nimewahi kuiposti ile picha ita, ita, ya gerezani kule kuna kwa sababu ile gereza lilikuwa ni jipya, ni gereza maalum kwa ajili ya watu wanaita watoto manunda, lakini ni gereza la watoto kwa kweli wanaohukumiwa ambao hawana nadhani hadhi ya kukaa na wafungwa wa kawaida. Ilikuwa ni jipya kabisa, nadhani sisi ndio tulilizindua kwa sababu ingia zile tarazu ndio kwanza zinang'ara chini, rangi kwenye kuta ndio kwanza inang'ara, milango ndio kwanza, magrill ndio kwanza yanang'ara, yamepakwa rangi. Basi tukawekwa pale tena pale ndo wakaanza kutupiga piga tena pale, tukapigwa pigwa tena pale, wakituwekea mabuti juu ya migongo yetu. Mimi nilikuwa pembeni ya Mheshimiwa Mazrui, kwa hiyo nilishuhudia vizuri sana kipigo chake wakati tuliko pale hatua ile. Sisi walituacha hivi kidogo, wakaenda kumzunguka Mazrui, piga Mazrui pale, wakampiga Mazrui pale, wakimberuza hivi kama pweza, wanamgeuza hivi, wanamgeuza, wanampandia juu ya mgongo. Mheshimiwa Mazrui anapiga kelele, analia kama mtoto mdogo, anawaambia niacheni jamani, basi tena mnaniua mie, mie ni mbovu, mie ni mgonjwa. Anaambiwa sisi tumekuchukua huku kusudi kuja kukuua, kwani hujui wewe? Wewe ulituitaje wewe pale Maisara pale, anamwambia pale, mimi nasikia ulituitaje kule Maisara? Akalitaja lile jina aliyomwita. Najua Mazrui ni mtu wa kuongea ongea tu maneno yake mwenyewe akishakasirika. Kwa hiyo akataja, wewe si ulituita hivi pale Maisara pale, basi utatuona leo tutakavyokufanya hapa.
Na kweli walimpiga kweli kweli. Baada ya kipigo hicho cha makaribisho, tukaambiwa tusimame, tukasimama. Sasa hapo ndo tukafunguliwa kamba za mikono tulizokuwa tumefungwa nyuma kwenye mikono yetu, tukatolewa vitambaa vya macho. Ndo kwa mara ya kwanza nikaona ulimwengu hapo, tangu time tuliofungiwa kule, ndo nikaona tuko pahali gani hapa? Hili jengo jipya lina tarazu, lina rangi nyeupe imepakwa mpya kabisa. Tuko wapi hapa jamani? Bado akili yangu haijaniambia kabisa tuko sehemu gani. Anyway, tukaendelea kusubiri kinachofuata. Basi tukaambiwa tuvue nguo, tukaambiwa tuvue nguo zote, tubakishe nguo ya ndani tu basi. Kwa hiyo kila mmoja akavua, tukabakiwa na nguo ya ndani. Kwa hiyo wakachukua nguo zote, tukiwa tumesimama pale. Sasa tukaambiwa haya, sasa mmoja mmoja kwa mstari, tukapangwa mstari. Kwa hiyo sasa tukawa tunaelekezwa kwa kwenda, tunaelekezwa kwa kwenda, tunakwenda kichura hivi, kwenda kichura chura kwa kuinama inama, kwa kichura chura, napelekwa mpaka tukafika kwenye milango, ndo tunaingizwa humo ndani, ndo selo. Kila mmoja akaingizwa selo yake, wanawake wakapelekwa kwenye selo yao, na sisi kwa sababu tulikuwa wengi wanaume tukagaiwa makundi, tukaingizwa kwenye selo yake. Mheshimiwa Mazrui naye akaingizwa kwenye selo yake, ambayo mimi sikupata kuwa selo moja na yeye pale gerezani. Sisi tukaingia kwenye selo yetu. Tulipofika mle ndani tukadhani ni sisi peke yetu, kwa sababu tulivyoingia chumba kile ni kitupu, hakina mtu, ndo sisi tunaingia. Tunaangalia chini kwenye sakafu, kwenye kuta, damu zimeganda, zimetapakaa kila upande. Tukasema he, kumbe hapa tulipokuja ni umiani hapa, na sisi tunataka kufanywa hivi pia hapa. Tukaingia mle ndani, tukaambiwa tukae, tukakaa kitako, tunasubiri tutakachofanyiwa mule ndani. Sasa wakati tumekusha kukaa tu kidogo, tunaona watu wengi kwa idadi inayolingana na sisi wanatoka kwenye vyoo. Kile chumba kilikuwa kina vyoo kama vitatu hivi ndani, ni chumba kikubwa hivi kidogo, si kikubwa sana lakini kina vyoo vitatu na kinachukua idadi kubwa kidogo ya wafungwa. Tukaona wenzetu wanatoka kwenye vyoo, wanatolewa, wanafika idadi kama sisi. Kwa hiyo tulivyojumuika nao sasa pale tukawa tunafika kama 65 hivi kwa pamoja. Miongoni mwao nilikuwa nawajua hawapungui watu watano sita hivi mpaka saba, akiwemo marehemu mzee Amir bin Sud alikuwemo kwenye hilo kundi na tulikuwa kwenye chumba kimoja hicho cha gereza. Lakini pia walikuwemo vijana ambao nawajua, wengine ni maafisa wa chama kutoka mkoa wa Kaskazini, wengine ni maafisa wa chama kutoka wilaya ya Kati Unguja pale ambao nawajua, wengine ni makatibu wa matawi, nishafanya fanya nao kazi za chama, tukawakuta mule watu hawapungui watano sita, nawajua na wao wananijua. Sasa tukachanganyika. Usiku ule wa saa 10 sisi tulifikiria, tulivyokuwa tunajipa moyo kutokana na mateso ambayo tulikuwa tumeyapata tangu wakati wa uvamizi mpaka tumefika pale, tumeshakatika katika mwili mzima, watu wameshavunjwa miguu, sisi wengine tumeshavunjwa uti wa mgongo, wengine washatobolewa macho. Yuko mwenzetu mmoja anaitwa Kulthumu, jicho hili mpaka leo haliko tena sawa, tumbuliwa tumbuliwa. Kina Sujaya hao amepigwa mdomo huu umetoka kulia umekwenda kushoto. Tunaingia humo kwenye chumba cha gereza, tulidhani sasa angalau basi kutoka saa 10 hii pengine mpaka kucha asubuhi tutapumzika. Ah, wapi! Tumekaa kwenye gereza kile, wakaingia wale makamanda mle ndani wawili watatu, kwa maneno yao ya makaribisho na kutusimanga. Hata kutimia dakika 5 6 hivi tunasikia kundi kubwa la askari wasiopungua 30 wanakuja wanaingia ndani ya chumba cha gereza, wameshika magongo kila mmoja yake, yule ana mawili, yule ana waya, yule ana vyuma, wanaingia ndani. Nasema subhanallah, kumbe hatujamaliza hata leo. Basi wakaingia ndani bwana, walitupiga, walitupa kisanga kinachofanana na kule Mason Hotel. Walitupiga lala lala lala, unalala kifudifudi chini, mgongo huko juu, alafu hapo ndo sasa tuna ile nguo ya ndani tu, hatuna nguo yoyote. Angalau kule Mason walikuwa wakitupiga tuko na nguo zetu zile kamili, pale tuna ile nguo ya ndani tu. Kwa hiyo wanatupiga wanatupata vizuri sana, anayepasuka na pasuka, wakatupiga wakatupiga wakatupiga. Walipomaliza kutupiga washachoka, haya simama.
Tukasimama simama, tukaambiwa haya, geuka ukutani. Kile chumba ni kirefu hivi kidogo na kuta zake nne zile. Kwa hiyo tukaambiwa tukae, kwa kila mmoja akae kwenye ukuta, aegemee kwenye ukuta, asigeuke nyuma. Kwa hiyo tukaenea sote kwenye ukuta mpaka wale wenzetu tuliowakuta mle ndani, sote kwa pamoja tukakamata kwenye ukuta. Kwa hiyo sasa wakawa wanapita nyuma yetu huku wanapiga magongo, wanapiga magongo, anayepiga waya anapiga waya, piga makelele, ukipiga makelele unaambiwa nyamaza, unaona? Yaani ndio unaongezwa wewe. Kwa hiyo wakatupiga, anapiga mtu anarudia, anakuja anaanza mwanzo tena, aliyefika kule mwisho anarudi, anakuja kuanza tena huko. Wakatupiga, wanaambia kaa kitako chini, tukakaa kitako chini. Sasa pale pale kwenye ukuta tunaambiwa sasa tugeuke tu upande wa pili, tunyooshe miguu, tukae kitako chini, tunyooshe miguu, tunaegemea kwenye ukuta. Kwa hiyo kama vile tutakuwa tumeelekezeana miguu sote mule kwenye kile chumba hivi, kama kukizunguka kwa mzunguruko hivi wa pembe nne, kila mmoja amekaa miguu yake amenyosha katika kuelekea katikati ya kile chumba. Kwa hiyo kama miguu tumeelekezeana hivi. Sasa wanataka kutufanya nini hawa mkao huu? Hata kidogo naona kunaletwa vyuma, vibao vya 2x2 bwana, vile vya kutilia bati vile vinaletwa, kila mmoja na kipisi chake mkononi kakikamata. Tunaulizana hivi wanataka kufanyia nini? Sasa yule jamaa nilokaa naye mie pale, kwa sababu yeye kafika mapema mule 2 days earlier, yeye wapo pale wanateswa, wamekamatwa kwenye vituo vya shughuli mbalimbali za uchaguzi hata kabla ya siku ya uchaguzi. Wengine walikamatwa ile siku ya uchaguzi sijui wa mapema sijui na wakawa wameletwa pale, wakanambia bwana, hivyo vyuma hivyo tunakuja kupigwa kwenye vifundo vya mwili, vifundo vyote vya mwili unavyovijua wewe. Hii. Basi wakaja pale bwana, anakamata chuma anakupiga kwenye goti hapa, yani inalika kama chuma na chuma vimegongana kwa pamoja vile, na maumivu makali ya ajabu. Anakupiga, alafu yeye akishakupiga yeye anakuja na mwingine naye na chuma chake anakupiga pale pale, anapiga na goti la kulia, na goti la kushoto, anarudi. Kwa yule ana chuma anapiga, anayekuja na mbao anapiga, alafu anaenda vifundo vya chini vile vya ankle vile. Haya, anakwambia haya, weka mguu sawa sawa, unaweka mguu sawa sawa, unauelekeza juu, anagonga huku, anagonga upande yani ikawa kugongwa vifundo vile vya mwili mzima, alafu anakuja kwenye mikono, haya, nyosha mikono, unanyosha mikono, anagonga vifundo hivi, hizi elbow hizi, wanagonga kwa vyuma. Sasa wengine ndio hivyo, mili sio, wengine wanapasukilia mbali, wengine mikono inateuka, wengine wanapasuka. Kwa hiyo wakaendelea na shughuli hiyo mpaka walipochoka tena, wakaondoka, wakatoka, wakawaacha wale wasimamizi tu pale, tukaambiwa tulale. Tulale, hakuna mwili ambao unaweza kulala mule ndani. Kwanza ni madamu kila pahali, alafu mili yote ni vidonda vitupu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kulala, mtu anayegusa sakafu anaumia. Kwa tukawa tumekaa kitako tu hivi, tumekaa kitako, kila mmoja amekaa kitako mpaka ikafika asubuhi. Ilifika asubuhi, pia tulikuwa tunajipa moyo kwamba yawezekana basi haya ikawa ndio mateso ya mwisho. Sasa labda tutawekwa huku gerezani, pengine tukisubiri siku yetu ya kutolewa. Tunajipa moyo hivyo kwa sababu bado ni wageni pale, hatujajua kitakachoendelea. Lakini tulivyouliza wale wenzetu wakasema la, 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 sivyo hivyo bwana, hivi vipigo vipo kwa timetable hapa kwa kila siku. Hichi ni kipigo maalum cha usiku cha kulalia hichi, wanaita chai ya usiku. Kwa hiyo tukiamka tu asubuhi, wanakuja tena hivi hivi hao hao wanatupiga tena hivi hivi. Do, sasa basi watatuua. Na ndio vile vile bwana, kulipokucha tu asubuhi 12, 12:30 hivi, tunasikia huko wanakuja kundi kubwa, wana magongo wanaingia. Haya, simama! Wakaingia ndani. Haya, lala kifudifudi, lala kifudifudi. Wanapita, wanapiga, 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 wanapiga. Kaa kitako, unakaa kitako, unakaa kitako, ule mkao wa kupinda magoti hivi, alafu unakwambia uyakamate kwa mbele yale magoti hivi. Wakati umekaa kitako, miguu umeikunja, umeivuta hivi kuliko wewe, alafu unajikamata yale magoti hivi, alafu mgongo, kichwa anakwambia kichwa ukipeleke chini hivi, uiname kabisa hivi, ili mgongo ule uwe wazi hivi, anaupata. Alafu wao wanakuja sasa kule mgongoni wanapiga sasa.
Wanatupiga, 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 alafu ambao usiondoke, ukae vile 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 vile, usije ukaondosha miguu wala usije ukaondosha kichwa. Wanapiga, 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 anakuja huyu anapiga, anaondoka, anapita mwingine. Kwa hiyo kawa kuna kipigo hicho, wakimaliza kipigo hicho wanaleta vyuma. Yaani kipigo cha magongo matupu migongoni, mwilini, wapi wapi, ni kipigo kimoja, alafu kuna kipigo cha vyuma, wanaleta vyuma. Wakimaliza wanaleta vyuma, unanyoosha miguu, wanaanza kupiga vyuma kwenye vifundo. Yaani ni lazima, ni ratiba yani. Basi ikawa inaendelea ratiba hiyo kwa daily basis, 2 times, asubuhi, usiku, asubuhi, usiku. Wanaita chai ya asubuhi, chai ya usiku, kwa muda wa siku 8. Mateso hayo tunapata kule gerezani. Wenzetu wakazidi kuvunjika vunjika, kama yule Saidi waliomvunja kule Mason pale, akawa ni anakwenda uendaji wake, akawa anamuona akienda chooni, maana anakaa kitako tu, hanyanyuki, endi pahali, lakini akitaka kwenda chooni sasa inabidi ndo anachuchumaa hivi, anaruka hivi kama chura, maana ule mguu ndio ushaumia, hawezi kukanyagia, una maumivu makali kweli kweli, ushakatika katika mifupa. Kwa hiyo anakwenda kama chura hivi mpaka anafika chooni, anarudi. Basi hayo ni ratiba ya kila siku ya mateso. Baadaye kukawa kuna mateso makubwa mengine maalum hayo ya mahojiano. Kuna mahojiano, kuna watu hawa ambao walitakiwa lazima wahojiwe. Kwanza ni sisi kundi letu la watu wa Mason, sote sisi tulitakiwa kuhojiwa kwa sababu shughuli yetu ilikuwa very sensitive kwa uchaguzi. Kwa hiyo tulitakiwa kuhojiwa sote, na wako wengine ambao tuliwasikia wanakuja wakichukuliwa wakaenda wakihojiwa, lakini mahojiano kila mmoja ndo alijua alichohojiwa yeye mwenyewe tu. Kushare, kuzungumza mle ndani ilikuwa ni haiwezekani, ni jambo gumu sana. Kwanza tulikatazwa kweli kweli, hatakiwi mtu yoyote aonekane ananong'ona chochote na mwenzake, na askari wako hivi wanatutizama macho, hakuna askari anayeondoka pale kwenye kile chumba, wako hivi saa 24 wanatutizama hivi. Kama kuna kuondoka ni kubadilishana tu, anakuja huyu sasa anaondoka huyu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua yeye mwenyewe anavyokwenda kuhojiwa kule. Basi upelekwaji wa huko, ukifika zamu yako, ukifika pale unaitwa jina. Mfano kama mimi nikifika, Ahmed Omar, nasimamishwa. Kwanza mimi nizungumze pia, mimi nilikuwa na kisago changu maalum. Wakati wanatupiga mule kwenye vile vyumba, wanatupiga, wakisha kumaliza kipigo chao, haya wanasema sasa wale viongozi wasimame, wale viongozi wasimame. Kiongozi wa kwanza ni nani? Haya, mtajeni. Anatajwa Saidi. Haya, mwingine taja, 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 anatajwa Sujae, anasimama. Sujae simama. Mwingine taja Ahmed Omar, natajwa, anasimama. Haya, tokeni huku mbele huku, watu washapigwa hapo, sote tushapigwa, tunaomba tusimame tutoke mbele kule. Tukifika mbele tunaambiwa lala, laleni chini. Nyie ndio viongozi wakubwa wa kuchakachua matokeo yetu, nyinyi ndio tuna haja na nyie zaidi nyinyi. Nyie ndio mnachakachua matokeo yetu. Sisi tunamchagua rais wetu, nyinyi mnasema hapana, mnachakachua, mnataka rais wenu nyinyi, lala chini. Kwa hiyo wakawa wanatupiga sisi upya, yani upya tunapigwa mpaka wale wenzetu yani wanasikitika, unarudi kule wanakushika hivi, wanakwambia pole pole Ahmed, pole, inshallah tutatoka humu. Wanatusikitikia sisi ambao tunapata nyongeza mpya, ni kama ile waliopata tuliopata mwanzo kwa pamoja, tunapata mpya nyingine. Basi ikifika wakati wa kupelekwa kwenye mahojiano, unasema, unaitwa jina, unasimama, kusimama, unaambiwa sogea mlangoni kwa kichura, kutoka kule ulikokuwa umekaa kwenda kichura, unakwenda kichura mpaka unafika kwenye mlango. Ukifika kwenye mlango sasa pale unaanza kupigwa makofi kwanza, pigwa makofi, unapigwa makofi, unapigwa makofi, unapigwa makwaju, alafu wanakuvisha kitambaa cha macho, wanakufunga kitambaa cha macho, alafu na mikono unafungwa kwa nyuma, kwa mikono kwa nyuma, unafunguliwa mlango sasa, unaambiwa utoke kichura. Huku unatoka, huku unapigwa magongo. Alafu sio mmoja anakupiga, wako kama sita hivyo wamekuzunguka, wanakupeleka huko kwenye mahojiano, unakwenda kichura chura, kupiga magongo, na wengine wanakupiga watatu kwa pamoja, wanakupiga wote kwa pamoja. Sasa unakwenda kichurachura, hujui unaenda wapi, kiza huoni, wanakusukumiza, fika huko, geuka huko, Huku unapigwa njia nzima, unapigwa mpaka unafika kule sehemu ambako unakwenda kufanya. Unaambiwa tu, hey, hapo ruka, hapo ruka, kizingiti hicho ruka. Kwa hiyo unaruka hivi, wala hukioni hicho kizingiti chenyewe, wewe unaruka tu, pengine umeruka ndio umegonga kile kizingiti chenyewe, umeanguka chini, buu, kichwa umejigonga chini kwenye sakafu, anakuja na kunyanyua hivi, anakuweka sawa, anakwambia twende. Kwa hiyo kwenda mpaka unafika kule kwenye chumba cha mahojiano, ukifika unaambiwa haya, kaa kitako hapo. Unakaa kitako, haya, nyosha miguu, geuka huku, geuka, unakamatwa hivi, unageuzwa geuzwa, wewe huoni, unageuzwa geuzwa, haya, nyosha miguu hapo sasa, unanyosha miguu, basi mikono nyuma huku, anakuja wanakufungua mikono nyuma, anaachia mikono, anakuja mbele, wanakufungua kitambaa. Fungua kitambaa, sasa unakuta humo ndani ya chumba umezungukwa na watu wote ambao wamevaa kama kawaida, hawana nguo za askari, wamechomelea sasa moja kwa moja, kwa sababu kuna kijana mmoja namjua, nimewahi kuzunguka zunguka naye katika misafara ya Maalim, mwana usalama. Kwa hiyo nikajua hawa wote ni maafisa wa usalama wa taifa. So hawapo pale, bahati nzuri yule jamaa ananitizama, tunajuana. So anamjua, tunajuana. Kwa sababu kule kwenye misafara ya Maalim ameshiriki sana na mimi nimesafiri sana na Maalim. Kwa hiyo tunajuana, tunatizamana hivi, tunajuana hivi. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale chini. Basi na tena pale maswali yakaanza. Maswala ni mengi sana, lakini tathmini yangu walichokuwa wanakitaka kukijua ni mambo kadhaa. Kwanza wanataka kujua wao walivyokuwa wakifikiria wale watu, sisi matokeo tulikuwa nayo na tuliyapata. Hawakujua kwamba sisi matokeo hatukuyapata na tulifika kufunga makompyuta ikabidi tulale. Hilo walikuwa hawajui, kwa sababu waliona kuna figures zinatoka mtandaoni, anazitoa Kigogo, na zile figures kwa kiasi fulani zinaendana na uhalisia wa matokeo ya uchaguzi yale yalivyo, mgawanyiko wa kisiasa kwenye majimbo. Lakini pia hawakushangaa sana lile, kwa sababu daftari la kupiga kura ambalo walilizuia, hawakutaka takwimu zionekane, lilivuja mapema likajulikana. Kwa hiyo sasa wao wakawa wana hofu, wakawa wanasema hawa, kwa sababu daftari lilitoka kabla, wala hakuna official release ya daftari, basi na haya matokeo pia kuna mtu ndani au kuna watu ndani ya tume ya uchaguzi, pamoja na kwamba wakurugenzi wao hawamo, tume yote ni ya CCM, itakuwa bado wako watu wanafanya kazi na hawa jamaa na wanawapa matokeo, pamoja na kwamba sisi mawakala tumewapiga, tumewafukuza, tumewaingiza gerezani, hatutoi fomu, lakini bado kuna watu wamepata ya matokeo wamewapa. Sasa wanataka kujua ni nani. Kwa hiyo unaulizwa maswali pale, ni nani ndani ya ACT Wazalendo anafanya kazi na tume ya uchaguzi ya Zanzibar? Useme mimi simjui, mimi ninavyojua kulikuwa na official vyeo vya watu kutoka kwenye chama chetu walikuwa wanafanya kazi kwenye tume, au walikuwa ni wajumbe, ni makamishna wa tume. Lakini hawa kwa mfumo wa tume wa sasa ulivyo na hali ya kisiasa ndani ya nchi ilivyo, hawa sisi hatuna wakurugenzi kwenye tume, makamishna hatuna sisi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukiwajua hawa ndio walioko kwenye chama chetu wanaofanya kazi na tume. Wengine wapi mnatuuliza? Nasema nani yuko kwenye tume ya uchaguzi analeta taarifa kwenye chama cha ACT Wazalendo? Mie sijui. Unapigwa kwanza kama tatu hivi mfululizo kwanza. Yaani lazima ukubali na useme ni fulani. Ukisema sijui, wao jawabu la sijui sitaki. Sasa mimi nikisema sijui, wananiambia kwanza sisi tunakujua vizuri sana wewe. Wewe tunakujua vizuri sana, wewe mtu mkubwa sana kwenye chama cha ACT. Wewe unajua kila kitu. Usitudanganye wewe, usitudanganye. Sasa vile wakikasirika pale, usitudanganye, yule askari mpigaji, kuna askari mpigaji sasa huyo ni maalum, kavaa combat za kijeshi, kaziba uso wake, ninja lile kavaa, ana gongo mkono mmoja na mkono mmoja kavaa bunduki lile. Kwa hiyo yeye yupo anapiga huku mbele kwenye mgongo, wakikasirika tu wale anapiga, anakuja mbele kwenye nyayo, si umenyoosha miguu, anakuja mbele kwenye nyayo huku anapiga mpaka unapasuka humu kwenye nyayo zile. Nyayo zote zilipasuka. Tulipotoka gerezani kwa tunabandua hivi magamba hivi kama nyoka hivi. Basi masuala hayo swala moja wanataka kujua nani kwenye tume ya uchaguzi anavujisha matokeo.
Lakini pia wakataka kujua nani ndani ya chama chetu anafanya kazi na Kigogo. Hilo swala walituuliza, nani katika chama anafanya kazi na Kigogo, kwa sababu walipokagua kagua kule waliona kuna kompyuta imesetiwa ile VPN, mitandao ilikuwa imeblokiwa kipindi kile, tumeweka VPN ile. Lengo ni kuwa tukisha kuyatia tu matokeo tunaya upload kuyapeleka kwenye sehemu maalum ambapo yatakuwa yanapokewa na kutunzwa hapo. Sasa mimi nilikuwa sijui sana mambo hayo kwa sababu walikabidhiwa sana watu wa system, yani waliopewa ile system ya mtandao wetu pale tunaorekodia matokeo, wao ndio walikuwa wanajua. Kwa hiyo sasa wao walivyoona yale ma VPN manini, kwa hiyo wakajua kuna kuupload matokeo na kumpelekea Kigogo huko nje ya nchi aliko. Kwa hiyo wakataka kujua nani aliyekabidhiwa jukumu katika sisi ambaye anawasiliana na Kigogo kumfeed matokeo. Tukamwambia sisi hatujui, mimi sijui, mimi nikamwambia mimi sijui, kwa sababu matokeo yenyewe sisi hatukuyapata. Sasa tutayapeleka vipi kwa Kigogo? Kwa hiyo ukawa anachezea magongo, unatakiwa lazima ujibu hilo swala, useme umtaje huyo mtu hata kama humjui. Na kitu cha tatu ambacho nilikuwa nimekibaini ni kwamba walitaka sasa wao, kwa sababu walichokifanya kuivamia ile tallying center, ambao wao walikuwa na wasiwasi labda matokeo tunayo. Kwa hiyo si wamezoea kwamba wanafanya wanavyofanya, wanabana wanavyobana, lakini mwisho matokeo tunakuwa nayo, tunayatangaza na nini. Sasa kwa hiyo wakataka kuhakikisha hakuna matokeo ambayo yako in our hands, katika mikono yetu sisi upinzani. Sasa kwa sababu wanajua kuvamia pale kwa malengo hayo, pengine kisheria haikukaa sawa, kwa sababu tunayo ruhusa ya kukusanya matokeo yetu, kuyajumlisha na kuyahakiki, hakuna kosa hilo kisheria. Kwa sasa wao, ili wasionekane kwamba wamevamia tallying center yetu, kwa hiyo wakawa sasa wanalazimisha sasa kutuambia kwamba sisi tulikuja pale, hala hatujui kama nyinyi pale mnajumlisha matokeo wala pana shughuli za matokeo ya uchaguzi, sisi hatufahamu. Sisi tulipata taarifa Madison Hotel kuna mabomu kutoka kwa wa raia wema kwamba Madison Hotel yamefichwa mabomu ya ACT Wazalendo, na kweli tulipokuja tumeyakuta mabomu mule ndani. Sasa tunataka mtuambie nani kaingiza mabomu Madison Hotel? Mimi nikawaambia mimi sijaona mabomu. Mimi niliingia mapema Madison Hotel na fanya shughuli zetu za maandalizi, hatukuona mtu yoyote zaidi ya mlinzi aliyekuwepo pale nje. Kwa hiyo kwamba kulikuwa na mabomu mimi sifahamu. Mimi najua tulikwenda pale kwa zoezi moja tu, kwa kazi moja tu inayohusiana na kukusanya, kujumlisha na kuhakiki matokeo ya mgombea urais. Kwa hiyo sema hivyo unachezea rungu. Nasema mimi ndo najua, sasa mimi ndo najua kwamba mule Madison mlikuwa na mabomu yamewekwa maalum kwa ajili ya kukabiliana na dola. Basi hiyo ndio kwa ufupi hasa ilivyokuwa. Kuna na mengine mengi hatuwezi kuyamaliza. Kwa ufupi tunaweza tukasema huo ndio mkasa wa gerezani. Baada ya kutoka gerezani, kila mmoja alikuwa na ulemavu wake. Wengine Mwenyezi Mungu akawajalia ulemavu wao walioupata ukasawazishika, wakarudi hivyo hivyo katika hali za kawaida kawaida. Lakini kuna wengine kwa kweli tumebakia na ulemavu wa maisha. Mfano kama mwenzetu aliyeumizwa jicho moja, lile jicho moja halikuwa tena mpaka leo. Mimi ambaye wameniumiza mgongo wote, uti wangu wa mgongo wameuvuruga wote kabisa. Ukisoma MRI yangu inasema ni total backbone degradation, tindi, disc bulging, kuna kupasuka kabisa, mfupa umepasuka alafu umeota mfupa mwingine, alafu umekwenda kufanya kukandamiza nerves, ambayo naweza nikaamka leo mimi miguu yote ina ganzi, haifanyi kazi kutokana na ile compression ya nerves, kutokana na ile degradation ya uti wa mgongo iliyotokea. Kwa hiyo Ni hivyo na tukahangaika kupata matibabu, lakini matibabu yenyewe mimi niliambiwa kama unataka matibabu hasa ya hii ni India, lakini ni very risky kwa sababu kuna kwenda kuzigusa nerves kutokana na hali yako, kutokana na maumivu na athari ulioipata, kwenda kuzigusa nerves lazima zitaguswa, na zikienda zikiguswa hizi nerves, unakuja uweza ukaja ukapata problem la kuparalyze maisha, ukaja ukawa sasa ni bora hivyo ulivyo hivi sasa kuliko utakavyokuja kuchezea uti wako wa mgongo. Kwa hiyo basi nikawa nimetulia tu, sifanyi juhudi zote hata za kifamilia za kutaka labda kwenda nje ya nchi. Nikawa nafanya matibabu ya hapa hapa, physiotherapy, dawa. Jambo jingine ambalo linatusikitisha sana ni kwamba baada ya maridhiano yale ya Maalim na Rais Mwinyi yaliyofanyika kwa lengo la kusema basi makosa yamefanyika, lakini tujikite katika kutengeneza nchi, tuendelee, tusonge mbele, haya ndio yameshafanyika. Basi Maalim kwa uungwana wake kakubali, pamoja na kukubaliana mambo mawili matatu, likiwemo moja linalotuhusu sisi wahanga moja kwa moja, ikiwa ni suala la kulipwa fidia na kutibiwa. Hili la kutibiwa kwa kweli limefanyika nusu nusu, robo robo, halikukamilika mpaka leo. Mimi mwenyewe naona halikumalizika kwa upande wangu. Na suala la fidia sasa ni mwaka wa pili huu, fidia imeota mbawa kabisa, haionekani. Sasa labda sasa baada ya kufika hapo nirudishe mic kwa Sheikh Mohamed Ghassani au mwingine mwenye nafasi ya kumoderate mjadala huu ili mtuelekeze tunafanya nini. Shukran kwa kusikiliza.
Kwa upande wangu kaka Ahmed, wallahi kila ninavyofikiria kusema pole, naona pole haisaidii chochote kwa hayo mliyoyapitia, na ukizingatia sio wewe peke yako, na wengine tunaowajua na wengine pia tusiowajua. Kwa hiyo naona pole kwangu mimi hata haisaidii, japokuwa ndio neno ambalo naweza kulisema, lakini labda kwanza niwaachie na wenzangu, wacha mimi nijaribu kutulia kwanza. Labda Hilmi, karibu.
Asante sana kaka Usi, na pia nimshukuru kaka yangu Ahmed Omar kwa kutueleza mengi ambayo hatukuwa tukiyajua, au wengi wetu au wachache tunafahamu kwamba yalitokea tu 64. Hatukuwa tukifahamu kwamba baada ya 64 kumbe ushenzi wa aina ile umekuwa ukiendelea mpaka karne hizi ambazo tuko leo. Namshukuru sana kwa kujalia kuja kutueleza haya, pamoja na kwamba umesema pole haisaidii kulingana na uzito wa mikasa iliyowafika, ni kweli, lakini angalau inaweza ikafariji na kuonyesha kwamba tunajali. Lakini kabla ya kwenda kwenye kutaka kuuliza maswali mawili matatu kwa haraka haraka, kwa ushauri wangu, ningemuomba sana sana kabisa ndugu Ahmed Omar kwa kuwa ni mwandishi mzuri na ameandika kitabu na mimi ninacho nimebahatika kukisoma. Nilikuwa nataka nimuombe sana kabisa kutoka sasa, kama ambavyo ametueleza hapa sisi, na kwa sababu muda ni mdogo, aliotueleza ni machache sana, naweza kusema katika mengi aliyowafika, basi nimuombe awe na aandae utaratibu au fikra ya kuyaandika haya kwenye kitabu, kuyaandika kabisa kwenye kitabu ili yaje kudumu kama walivyofanya wazee wetu kina Manthani na wengine kwa kutueleza yale ambayo yalitokea 64. Sisi hatukuwa hai au pengine wazee wetu walikuwa bado ni wadogo sana wakati huo, lakini angalau imetusaidia kuijua nchi yetu ilikumbwa na nini mwaka 1964. Ningemwomba hilo, lakini naomba kutoa neno moja, pengine litakera, lakini kwa kweli ni maoni yangu. Moja ya sababu au niseme athari ya matokeo haya, sisi wapinzani tumekuwa tunaibariki, na nitumie lugha kusema tuwe tuna entertain manake, kwa sababu sioni sababu ya wapinzani Kuendelea kuimba ile nyimbo ya Mapinduzi Daima, kwa sababu haya yanakuja msingi wake ni uchafu wa 64. Kwa hiyo watu kuendelea kuutukuza uchafu wa 64, haya hayatasita, hayatasita, yataendelea, yaliendelea juzi, jana, leo yapo, kesho yataendelea tena. Njia ya kwanza kabisa ya kutaka kuhakikisha mambo haya yanaondoka, ya kwanza kabisa ni kukataa kufata siasa za CCM za kuimbishwa Mapinduzi Daima. Na siku sisi wapinzani tukisema hatukubaliani na uchafu uliofanywa 64, kwa mtu ambaye anakubali ni hiari yake, lakini mimi sijawahi kuukubali na sijawahi kuunga mkono mpaka mauti yangu atanifika. Lakini kwa ambao sisi tunajiita wapinzani na tunaendelea kuyaunga mkono yale na kuimba kabisa Mapinduzi Daima, basi nachelea kusema kwamba haya hayatosita, kwa sababu tunaipalilia dhulma ile iliyowafika wale, sisi tunaiona nzuri, tunaisherehesha, tunaifungia vibwebwe, tunaikatia viuno. Hatuwezi kubaki salama sisi mpaka siku tutakaposimama tukasema kabisa kwa uwazi kwamba 64 Zanzibar kulifanywa uchafu, ili Zanzibar ipige hatua kwanza, iachane na kile kitu kinachoitwa Mapinduzi Daima. Hata hii serikali kuitwa serikali ya kimapinduzi ni miujiza, ni uchafu tu. Mapinduzi dunia nzima yamefanywa, nchi chungu mzima zimefanya mapinduzi. Ni nchi ipi katika ulimwengu huu ambayo inajiita ina serikali ya kimapinduzi? Kwa sababu mapinduzi si tukio moja, mapinduzi ni tukio la kuendelea. Lakini tunapozungumza mapinduzi kwa maana ya sifa mapinduzi, Zanzibar hayakufanywa mapinduzi kwa sababu waliofanya ilikuwa ni mchanganyiko wa wazawa ambao inaaminika ni wachache na walio wengi walikuwa ni wageni. Kwa hiyo Zanzibar ilivamiwa. Leo tunayajua haya, lakini kwa sababu tunataka tuwafurahishe watawala, wanatulazimisha tupite kwenye siasa zao, tupite kwenye njia zao, na sisi tunaimba Mapinduzi Daima. Ndio maana yanatokea haya. Tukisimama tukasema kwamba ule ni uchafu na tunataka tuupinge uchafu ule usitokee tena katika ardhi ya Zanzibar, naamini Mwenyezi Mungu atatupa njia nzuri na mwelekeo mzuri, na haya hayatatokea tena. Na kuomba kakaangu Ahmed, kama utahitaji msaada wa kuweza kufanikisha kuandikia kitabu uchafu huu uliowafika nyinyi katika karne hii, basi niko tayari mimi, tutasaidiana, lakini haya lazima yabakie kwenye kumbukumbu, kwa sababu miaka mingi imepita, zaidi ya nusu karne. Kwa nini nchi haisongi mbele? Haisongi mbele kwa sababu ya ushenzi huu. Siku ikisimama haki katika ardhi ya Zanzibar, Zanzibar itakuwa ni pepo ya ulimwengu. Naomba niishie hapa kwa sasa.
Asante kaka Hilmi. Kaka Mohamed, karibu, naona ulikuwa katika simu.
Mimi bahati mbaya kidogo kuna kipindi nilitoka, lakini niseme kwamba sijui kama ashashukuriwa vya kutosha tayari mwenzetu Ahmed hapa kwa leo hii kuamua kuja hadharani kuyazungumza haya ambayo yametokea, yamejiri wakati wa yamemjiri yeye mwenyewe binafsi na wenzake, kwa sababu kitu kimoja ambacho kiko wazi ni kwamba Hilmi anazungumzia kuhusu hilo la kubariki mambo haya kupitia kuunga mkono dhana hiyo ya mapinduzi. Mimi nazungumzia kuhusu kuendelea kwa mambo haya kwa sababu ya kimya chetu. Kimya kinaua, maanake vile kunyamaza kimya kuna ua sana, kuna ua vitu vingi sana. Kwa hivyo kile kimya ambacho hutokezea, kwa sababu si mara ya mwanzo kwa hakika madhila kuwapata, ingawa mara hii alifurutu ada, lakini si mara ya mwanzo. Kila baada ya uchaguzi au kuelekea uchaguzi hutokezea mambo haya. Kila uchaguzi kwetu sisi Zanzibar ni wakati wa kuzika na wakati wa kukaa matanga. Niliandika ushairi, nakumbuka kipindi hichi kasema tukaeni matanga, ambao nilizungumzia na sisi Wazanzibari kila baada ya miaka 5 tulazimishwa kwamba lazima tuwe na mayatima, lazima tuwe na vizuka, lazima tuwe na majeruhi. Baada ya hapo tukae matanga, baada ya hapo tukae kulea mayatima ambao wamepatikana kutokana na madhila haya, tukae na wajane na vitu kama hivyo. Kwa hivyo si mara ya mwanzo kwamba hutokezea haya, lakini kitu ambacho kinafanyika kila mara ni kwamba kimya chetu hasa cha wale ambao wametendewa haya, maanake wale ambao moja kwa moja ameguswa, ameuliwa mtu wake au yeye mwenyewe kama hivyo ndugu Ahmed yamemtokezea haya, kunyamaza kimya na ikawa ndo mwisho chamalizika hilo, hasemi tena kitu, hakuna mtu ambaye anasema kitu baada ya hapo. Yakishapita yashabakia, anabakia nayo ndani kwa ndani katika nafsi yake, yale kuvurumbuka tena baada ya uchaguzi ujao, na kuvurumbuka kwenyewe ni yale alikujirejea watu wale walikuendelea kuteswa, kuumizwa na kadhalika. Kwa hivyo mimi namshukuru ndugu yangu Ahmed hapa kwamba akaamua kwamba haya ni mambo ambayo yanapaswa kuzungumzwa sasa, yanapaswa kuwekewa, na kama anavyosema Hilmi hapa, kwa hakika yanapaswa sasa kuandikwa kitabu hasa hatua kwa hatua, maanake anapozungumza Ahmed hapa anazungumza, anaposema Waingereza too graphic, anazungumzia cinematic kabisa, kama Tukio kama unaliona linavyotokezea hivi, anavyolizungumzia kelele, damu, yale maumivu, vile vyumba vilivyo, anakuonesha picha halisi kama unaona yale yanayotokezea. Hii ni namna ambayo inapaswa kuandikwa sasa katika kitabu au kuweka kuwa documentary katika namna ambayo inaweza kuwa sasa jambo ambalo linaweza kudumu la watu kusoma, yaandikwe, yaekwe ndani. Unajua kwamba kiliandikwa kitabu baada ya maandamano 2001 ambayo ilielezea kuhusu maandamano yalivyopangwa, yalivyotokezea na kadha wa kadha, majeruhi na waliouawa, mambo kama hayo. Lakini hili tu, matukio haya ya ndani kabisa, vile mtu yalivyotokezea, alivyoyaona na yalivyokuwa, nayo pia yanapaswa kuwa sehemu ya maandishi ya literature yetu, fasihi yetu ambayo inaonesha mambo yalivyokwenda. Najua kwamba katika kitabu ambacho kitachapishwa baadaye na Bwana Ali Saleh kitakuja kuwa na hadithi miongoni mwao hizi, lakini katika njia ya kifasihi. Mimi nadhani kwamba tuje katika hali hii ya sasa ya kama hivi ambavyo Ahmed amezungumza, hata kama anaweza kuchapisha na kuandika haya. Hayo ndio yangu wakati huu, na natarajia kwamba kuna wengi ambao watakuwa na mengi ya kuchangia na ya kuzungumza na kusaidia pia katika mjadala huu ambao tunaendelea nao hapa. Asante Bwana Ausi.
Asante kaka Mohamed. Jamani, karibuni katika Gumzo la Ghassani, zama za Bamkwe Zanzibar, ukatili kwa jina la siasa. Tumemsikia kaka yetu Ahmed Omar ambaye ni mratibu wa shughuli za viongozi kutoka chama cha ACT Wazalendo akituelezea kadhia, madhila na hali mbaya ambazo ziliwakuta kipindi cha uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2015, uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo kaka Haji, karibu.
Sheikh, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Naam, mimi nadhani nilipanda hapa kama ulivyonialika mwanzo kusalimia, na kwa masikitiko makubwa sana tumemsikiliza hapa ndugu yetu Ahmed. Pole sana wewe na familia yako. Mwenyezi Mungu akupe ustahimilivu na akuponye kwa majeraha ambayo umeyapata. Suala hili la mateso na matatizo mengi yanayokumba visiwa vyetu na kuwakumba watu tofauti ni suala zito. Nilipokuwa nikisoma na sijakimaliza kitabu cha maisha yangu cha Bwana Hamis Abdalla Amer, katika peji za mwanzo alielezea kwamba kuna mengi ambayo watu wangependa kuyasema, lakini hawakuwa na uwezo wa kuyasema kwa dhana ya woga ya kuhofia kile ambacho kwamba kingeliweza kutokezea, na ni wachache waliokuwa na uthubutu wa kuweza kuandika walioyaona, na yeye akaamua kujitokeza kuelezea yale ambayo aliyaona katika harakati za siasa za Zanzibar. Sasa mimi ninachojifunza katika mustakabali wa namna kama hii ni kwamba Zanzibar ina wahanga wengi sana ambao waliathirika physically, lakini vile vile kuna ambao wameathirika mentally. Kuna psychological effect ya matukio mengi sana ambayo yalizikumba familia za watu kadhaa waliokumbwa na mitihani namna kama hii. Sheikh Ahmed ametuelezea kilichojiri kwake. Tulimsikiliza Mzee Thani akifafanua kwa ufasaha kabisa kwenye peji za kitabu chake na hata aliyoyazungumza kwenye YouTube. Haya yote yanathibitisha kwamba wahanga wengi wangekuwa na mengi ya kuyasema na ni wachache waliothubutu kuyasema, na dhana inabaki pale pale kwamba bado haya mambo yanaendelea na ndani yake yanatia woga ya kuweza kuyasema kinaga ubaga. Wanapotokezea watu kama Sheikh Ahmed kuelezea, na naamini katika hali ya uchache sana, bila ya kuelezea kinaga ubaga, yanaumiza. Tulisikia hadithi zilizosemwa wakati wa nyuma kwenye matukio yaliyotokezea Pemba na hali kadhalika Unguja kwenye chaguzi zilizopita. Nadhani Salma aliendesha kile kipindi, matukio ya wanafamilia waliofanyiwa vitendo vya kubakwa mbele ya wazee wao, wakiwatakiwa pia watizame ile scenery inavyokwenda. Halikadhalika tumewasikia wengine wakielezea ambao wameshindwa hadi hii leo kuweza hata kuwatizama dada zao kwenye nyuso kwa yale ambayo waliona yakifanyikana mbele yao, ikichukuliwa kama ni adhabu. Na hii si adhabu tu, lakini kama nilivyosema, inabakia kuwa ni psychological effect ya mtu ambaye ataishi nayo, ni trauma ya ajabu sana ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Sasa ninachotaka kusema kwamba kuona watu kama Sheikh Ahmed wanapoelezea yale ambayo yamejiri, nadhani wanatanabahisha jamii na serikali na wahusika Kwa sababu mimi licha ya kwamba tunaamini kwamba mambo haya yapo, lakini inawezekana pengine wengi walio kwenye serikali hawajui kama yanafikia katika magnitude ya namna kama hii. Pengine ripoti ambazo zinakwenda kwa upande wao zinakuwa ni ripoti ambazo hazina ufafanuzi kama hawa wahanga wanavyoelezea haya mambo. Huu ni mtihani na ni msiba mkubwa sana, na nilitaka kumuuliza Sheikh Ahmed hapo kama ukifika wakati wa maswali, alimgusia hapa Sheikh Ameri bin Sudi, alimuona akitoka kwenye yale majengo kule. Je, kumuona kwake hapo ilikuwa yaliyompata mzee Sudi alikuwa kwenye jengo hilo hilo au ilikuwa kuna eneo jingine zaidi ya mambo haya yakifanyika? Na nitaka kumuuliza pia kutaka kujua katika hao aliowataja ambao waliyafanya mambo hayo ni Wazanzibari kwa lafdhi na mazungumzo au walikuwa ni watu wa eneo jingine? Nasema hivi kwa sababu kwa mtu kama mzee Ameir Sudi, kwa mujibu akisikilizwa akitoa majumuisho ya historia na mambo ya kihistoria ya nchi yetu, wafalme wa nani huko nyuma waliopita, unaweza kusema mzee kama yule alikuwa akisaidia jamii kufahamu angalau historia, licha kwamba alikuwa na msimamo wake wa kisiasa. Sasa kuweza kumwona mzee kama yule anateketea namna kama ile na kufikia hadi kutoa shahada kitandani pale Arahma wakati anafariki, unaweza ukajiuliza kwamba waliomfanyia kitendo kile walikuwa ni watu wetu hawa hawa au ni watu walikuwa hawamjui ni mtu wa aina gani, na hata kama wangelimjua hakustahiki kufanyiwa kitendo cha namna kama ile. Si yeye tu, lakini hata wengine pia ambao kama walijiri kuingia katika kufikiwa na zahma, mitihani ya namna kama ile. Sasa kwa sasa mimi niishie hapo na niendelee kusikiliza hapa wasemaji wengine watakavyochangia, niendelee kuwa msikilizaji. Nashukuru, asante.
Asante kaka Haji. Naam kaka Ahmed, kama umesikia maswala hayo ya kaka yetu Haji, kama uko na kwenye nafasi ya kujibu, karibu.
Kuna mambo mengi watu wanahitaji kujua kuhusiana na marehemu Mzee Ameir, na sisi wengine ambao tulikuwa naye gerezani, kwa kweli kama ambavyo nyinyi mna masuala yanayowagusa kwa namna yenu, kwa sababu mlimuona tu pengine Alrahma na baadaye kuzikwa. Na sisi tulikaa naye gerezani, lakini pia mwisho wake pia ulikuwa unatupa maswali mengi, kwa sababu Mzee Ameir mimi nilimkuta ndani ya gereza akiwa ameshatangulizwa kule, na tulimkuta ashapata pata mateso, lakini pamoja na mateso aliyopata alikuwa yuko mzima, yuko mzima kabisa. Na naweza nikasema hivyo alikuwa niko mzima kwa sababu alikuwa kutokana na uzee wake alikuwa anapata takhfifu ya kusamehewa kwa baadhi ya zile sulubu na mateso tulikuwa tunapata mule gerezani. Alikuwa anapata takhfifu kutokana na umri wake, ndio mtu pekee ambaye alikuwa na umri mkubwa kuliko sote mle gerezani. Kwa hiyo akisha kusema jamani, mimi nina maradhi haya, mimi nina tatizo hili, pengine ataanguka chini puu, basi anachukuliwa anawekwa pale kipembeni, anaambiwa haya mzee, wewe pumzika hapo, sisi tunaendelea na sulubu. Na ilifika wakati sasa wale wanajeshi na wale askari ikawa sasa ule mzee wanamjua vizuri kutokana na umaarufu wake. Kwa hiyo ikawa sasa kama wanafanya some sort of jokes naye mule ndani, wanamfanya kama rafiki yao vile. Sometime wanamuuliza mzee, vipi historia, vipi historia mzee, tutolee historia basi. Basi saa nyingine anatania mzee Ameir anacheka cheka tu, lakini ikawa sasa kuna wengine wako serious, anakuja mwanajeshi, ni zamu yake sasa kukaa na sisi pale, ni time ya kupumzika kidogo, anamwambia haya mzee Ameir, haya njoo huku, sogea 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 huku, njoo njoo tutolee historia, toa historia. Na kwa sababu wakati huo sasa huwa ni serious, si utani. Kwa hiyo sasa mzee Ameir hutoa historia. Kwa alikuwa akitoa historia, tuko gerezani, anatoa historia, tunamsikiliza. Yani hiyo ni kuonesha namna gani pamoja na kwamba aliingizwa gerezani, lakini alikuwa bado alikuwa na afya nzuri ambayo inahimili mazingira mengi tu ya gerezani mle tuliokuwemo na hata pengine baada ya kutoka. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni wakati wa kututoa gerezani, kila kundi lilichukuliwa na waliowakamata. Sisi tulikamatwa na wanajeshi.
Tulikamatwa na wanajeshi. Kwa hiyo wanajeshi wenyewe ndio waliotuchukua sisi wakatupeleka polisi. Sasa tunatoka gerezani, walituchukua wale wale wanajeshi wakatupeleka polisi kwa ajili ya taratibu za kutuachia kama watu walivyokubaliana huko wanasiasa. Sasa sisi lazima tuachiwe. Kwa hiyo sasa mzee Ameri na wenzake wengi tuliowakuta, hasa tuliowakuta mle gerezani ni watu ambao wamekamatwa na vikosi vya SMZ. Wamekamatwa na vikosi vya SMZ katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo wao ilibidi sasa lazima na wao wakabidhiwe kwa wale wale waliowakamata ambao ni vikosi vya SMZ. Sasa sisi tulipotolewa tulikwenda polisi, tukafutiwa mashtaka yetu, tukaondoka. Hatukufutiwa mashtaka, tukaandikiwa makaratasi pale na hivi na hivi, tukaambiwa tumeondoshwa kwa dhamana. Sasa wale wenzetu wao walipelekwa katika vikosi vya SMZ. Sasa kuna nadharia hapa nyingi zinasema wale jamaa walivyokusha kukabidhiwa wenyewe, kwa hiyo wakawaendelezea mateso tena mpaka yakafika huko yalikofika hadi kwenye vifo wengine. Sasa ukipata hasa mtu ambaye alikuwa released na vikosi kutoka kule gerezani, ye ataweza kukueleza vizuri zaidi nini kilichofuata baada ya wao kutolewa kule. Sisi waliotukamata ni wanajeshi. Kwa hiyo wale wanajeshi wakawa hawana interest tena yoyote ya kuendelea na mateso na sisi. Kwa hiyo walitukabidhi kule polisi, polisi wakatu release. Sasa waliokamatwa na vikosi ninavyosikia walirudi tena katika makambi ya vikosi kwa ajili ya kuendelea tena na mchaka mchaka wa mateso. Lakini sasa anayeweza kulitolea maelezo hili zaidi ni wale ambao walikamatwa kwa utaratibu huo na kuachiwa kwa utaratibu huo. Shukrani.
Asante kaka Ahmed. Atoya, karibu.
Salamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullah. Karibu.
Mimi nilikuwa na mambo kama mawili matatu hapa, lakini naona huyu alopita ashanifilisi, sijui nasikilikana.
Unasikika?
Kwanza nilani sana kitendo hichi kilichofanyika, ni kitendo kibaya sana, hakifai kufanyika kwa binadamu yoyote yule. Alafu nimpe pole Bwana Ahmed na wenzake wote waliofikwa na madhila haya. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwamba yanapita mambo haya katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Yaliyotokea ni ya kutisha sana, na ukiyasikia hivi kutoka kwa mdomo wa mtu ambaye ameyapitia hasa, yani haina tofauti kabisa na unavyomsikiliza Mzee Stani na unavyomsikiliza Ahmed, yani ni hadisi zile zile, ni mambo yale yale yanajirudia kila siku. Ni mazito sana kuyafikiria, yanaumiza sana kwa kweli. Tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa katika visiwa vyetu, hasa katika uongozi. Nafikiri nitakuwa msikilizaji tena, niwaache wengine wachukue nafasi. Tuombe kheri, lakini tunahitaji kufanya kazi kubwa katika visiwa vyetu. Asanteni sana.
Asante Atoya. Karibu Juma.
Asante kaka, nashukuru.
Maha. Naam, ndio unasikika.
Nasikika? Asante, nami nishukuru na nitoe pole kwa ndugu yangu Ahmedi. Simulizi yake kwa kweli na ni simulizi ambayo ni ya masikitiko, ni msiba mkubwa sana katika mazingira ya kibinadamu. Basi utashangaa hao ambao walikuwa wanatoa hizo adhabu, unaweza kupata mshangao ni watu wa aina gani na ni wawapi na walikuwa na manake, sijui walikuwa na mtazamo gani kwamba labda walihisi baada ya uchaguzi kama vile hakuna maisha tena, au huo uchaguzi sijui waliutafsiri vipi kwamba unafika pahala unamwadhibu mtu Mzanzibari mwenzio au Mtanzania mwenzio ambaye kwa kweli ni picha ambayo haisomeki, haisomeki ya watu manake walilishwa sumu gani, walilishwa unyama gani, au walilishwa ukatili gani mpaka uende ukamwadhibu mtu kwa kiwango hicho kwa sababu tu ya kwenda kwenye uchaguzi, zoezi ambalo wao ndio ambao au sisi wa Tanzania tumekubaliana kwamba ni mfumo ambao tunaufuata. Samahani kidogo, hali ya kifua kidogo inanisumbua. Mimi niseme kwamba simulizi ya Ahmed si ya kwanza kuisikia katika wahanga wa uchaguzi. Niko Pemba na nimebahatika kuwa miongoni mwa watendaji wa chama cha ACT Wazalendo hapa Pemba. Pia hapo nyuma nilihusika au nilishiriki katika kuwafuata wahanga, kuwahoji na kuandaa baadhi ya document ambazo zilihitajiwa na chama. Kwa hiyo nimekutana na wahanga kadhaa wa aina tofauti tofauti, lakini nimekutana na nimeshiriki hasa kwenye kufuatilia masuala ya wale wahanga hata waliofariki, mayatima, vizuka na familia zao na vitu vingine. Kwa kweli nimejishuhudia mambo mengi sana na nimejishuhudia simulizi nyingi sana, na kiukweli hata hapa tu nimejaribu kumkumbusha nani Mohamed Ghassani hapo, nimejaribu kumtumia video mbili tatu ambazo zina ni watu kabisa kabisa ambao wengine walipigwa, wengine waliathirika kwa namna moja ama nyingine. Katika msingi huo wa kuonyesha kwamba wa kuendelea kukumbushana kwamba yaliyopita 2020 na nyuma ya hapo, basi katika visiwa hivi ni makubwa kwa kiasi gani. Lakini niseme tu kwamba unapofika kwa baadhi ya wahanga na wakakusimulia yaliyowakuta, basi ni vigumu kuamini kwamba haya kweli yalifanywa na mwanadamu wa kawaida, aidha Mzanzibari mwenzio au Mpemba mwenzio au Muunguja mwenzio au Mtanzania mwenzio. Ni vigumu kuamini kwamba haya kweli yamefanyika lakini kwa sababu wanaosimulia ni wenyewe na alama zipo, kwa sababu unapofika kwa wahanga wanakuonyesha alama. Kipindi kile ndio kwanza siku zimepita, sisi tumeenda, mtu anakuvulia shati, anakuvulia kila kitu, manake ili unamuona kwamba hapa ndio mimi nilifanywa hivi, hapa nilibinywa hivi, hapa nilipigwa hivi, hapa nilivunjwa hivi. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo lazima uamini, lakini kama ni hadithi tu za kuja kumsimulia mtu, unaweza kuwa ngumu kuweza kuamini mazingira ambayo mtu alikuwa anaadhibiwa, kwa sababu mimi nimeenda kumhoji mtu anakuvulia nguo kabisa kwenye mgongo kwamba hapa nilipigwa, hawa walikuwa na waya za umeme, waya za umeme ndo anafanyaje? Anakupiga nazo na wala hajali kabisa, kama vile anapiga mnyama sijui kiumbe gani sijui kama vile anapiga nyoka, anafanya hivi, ana pakari pengine anakubinya pahala fulani kwa pakari kabisa, kama anakubinya sehemu za kiume, anakubinya sehemu za masikio, anakubinya sehemu za yani, anakubinya sehemu nyingine, toa ulimi, anaukamata ulimi na pakari, anabinya ulimi na vitu vingine. Ni ukatili ambao kwa kweli unasikitisha, unaumiza na kwa kweli hauwezi kutupa picha hasa ni kwa kiasi gani nchi hii inapitia magumu katika kiwango kama hicho. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba ndugu wangu Ahmed, pole, ni mipango yake Mwenyezi Mungu, ni dhulma ambayo imefanywa. Hukumu ya hili Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini suluhisho la nchi hii kwa kweli bado halijapatiwa dawa, kwa sababu kama alivyosema Ahmed, na mimi hili mara nyingi hulisema wakati napokuta au napokuwa kwenye forum au hata kwenye vikao vya chama kwamba hadi sasa pamoja na kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, pamoja na kuwepo mambo ambayo Maalim Seif na Hussein Mwinyi walikubaliana, kwa mfano hilo la fidia. Sikwambii fidia, hakuna kiongozi yoyote wa CCM alowahi kutaja suala lolote la madhila yaliyofanywa kwenye uchaguzi wa 2020, hata kutaja tu kwenye sehemu yoyote, si rais wenyewe, si wasaidizi wake, si mawaziri wa CCM, si mtu yoyote, si kiongozi wa chama cha CCM, popote hawajawahi kutaja hata siku moja kwamba labda kuna jambo hili ambalo tulikubaliana au lilikubaliwa au vinginevyo ambalo linastahili kufanyeje, kufanyiwa kazi. Lakini ukiacha swala, hakuna kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ambaye hadi leo amefika sehemu yoyote kumuona muhanga yoyote wa masuala haya. Jussa kaugua, kapelekwa sijui Nairobi, kapelekaje hapo nyumbani sijui wapi. Hakuna kiongozi, pamoja na umaarufu wake Ismail Jussa, hakuna kiongozi yoyote wa CCM ambaye tumewahi kumuona kwenda kumwangalia Ismail Jussa, hakuna. Kwa hiyo unakuta katika mazingira haya tunajiuliza kwamba hii tunayoyazungumza, maridhiano tunayoyazungumza, Yanatoka ndani ya nyoyo za viongozi wa CCM au ni just bla bla tu ya muda, ikifika 2025 ni yale yale? Hili ni suala ambalo bado lina trend kwenye akili zetu sisi wengine, na kwa kweli halijakaa sawa kabisa. Suala jingine ambalo bado lina trend ni suala la pengine imezungumzwa hapo paundwe hata Maalim Seif, yani ukisoma mambo matatu kwa manne ambao walikubaliana Maalim Seif kwamba palitakiwa kuundwa kamati ya maridhiano na irasimishwe, na ikasema kabisa kwamba hii kamati sasa ya maridhiano irasimishwe, iwepo kisheria kwa mujibu wa sheria zetu, katiba yetu na vitu vingine. Hakuna popote ambapo kunaonekana na dalili ya kuundwa hiyo kamati ya maridhiano. At least kamati hii lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuondosha haya makovu na madonda na maumivu ya aina hii, basi ndani ya visiwa hivi yasirejee tena. Haiwezekani kila mwaka watu sisi, yani mimi nimeenda kuna muda nilienda Ngwachani tena, hata si muda mrefu huu, ni zaidi ya mwaka na nusu, kuna mtu hata kusimama hawezi mpaka leo hii. Kuna mtu kapelekwa jela, kapigwa, kaumizwa mgongo, mpaka leo tunaendelea kumsafirisha mara Unguja, mara Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, lakini mpaka leo unaweza kumwambia hapo simama, anachukua dakika 10 hajaweza kusimama mpaka leo hii ninavyokuambia. Sasa kuna vitu kama hivi, lakini hakuna mtu yote anayejadili suala hili. Tume ya maridhiano ambayo at least tunasema kwamba irasimishwe, iundwe, irasimishwe, ije angalau iondoe haya makovu. Mpaka leo nasikia ni bla bla ambazo hazionekani kwamba zinaweza zikafanyiwa kazi kweli au zinaweza zikaleta hicho kitu ambacho tunakitaka au tunakihitaji, pamoja na uvumilivu mkubwa alio na ujasiri mkubwa alioonyesha Maalim Seif pamoja na maumivu yote makali, lakini bado akaamua kwenda kukaa na wenziwe, na kwa sababu alichojali ni Uzanzibari wake, alichojali ni nchi yetu, lakini bado upande huu mwingine unaonekana ni dhahiri kwamba ni kama vile hauko tayari. Kwa hiyo mi nasema kwamba kuna haja kubwa ya kutafakari haya na kuyazungumza haya na kuyasema haya na ikiwezekana kuyaandikia haya, kuona kwamba mambo haya kwa kweli yanatuachia makovu makubwa, yanatuachia hasara kubwa, yanatuachia maumivu makubwa ambayo hayastahili kujirudia rudia mara kwa mara kwa sababu tu ya chaguzi. Ingawa wenzetu hawa wanaangalia, nadhani wanaangalia zaidi ya chaguzi, sijui wanachokiangalia ni nini, kwamba inawezekana wanachotafakari kwamba bila uchaguzi, bila wizi wa CCM, labda wao hawatoweza tena kuishi, hawatoweza tena kula, hawataweza tena kuvaa, kitu ambacho sio sahihi. Mimi niseme naweza kusema tena kwamba nimeshuhudia mambo mengi, nimeshuhudia Pemba, nimepita maeneo mengi, nimewashuhudia wahanga wengi, nimewahoji, wamenieleza au wametueleza. Picha tunazo, video tunazo, na tuna kila kitu ambacho tulikwenda kukashuhudia kwa wahanga wenyewe na waathirika wenyewe wa masuala. Kwa kweli ni maumivu ambayo hayamithiliki wala hayapimiki, na naomba nimalizie kwa kusema kwamba unyama huu unaofanywa kila baada ya uchaguzi au kila wakati wa uchaguzi hauingii akilini kwamba unafanywa na wanadamu. Naomba nimalizie kwa mfano mwingine mmoja. Nimefika kwa wahanga na wahoji ambao walikuwepo jela, walikuwepo ndani kituo cha polisi Wete. Kinatoka kikundi cha askari kinakwenda au vikosi wanaenda kupiga bomu ndani ya chumba ambacho kuna mahabusu. Bomu la machozi, wanakwenda mle wanapiga mabomu mawili matatu ndani ya chumba, maanake watu mshafungia chumba. Sasa bomu la machozi, just imagine, linapigwa nje, mnakimbizana nalo, unaona maumivu yake. Lakini wanakuja askari kwa chuki tu na sijui wamelishwa nini, wanakuja sasa wanalipiga ndani ambako mna mahabusu. Just imagine hiyo hali ya wa mahabusu itakuwa hali ya kibinadamu, binadamu hawa watakuwa katika hali gani? Hivi unawafikiriaje? Manake unawaona ni wanyama au ni watu wa aina gani ambao unawachukia kiasi gani mpaka leo wako jela ndani, mmewatia ndani chumba kimoja pengine watu 30, haijatosha mnawaadhibu kwa bakora na viboko na mambo mengine na marungu. Haijatosha, mnaenda kutumbua mabomu ya machozi ndani, mnapiga mabomu ya machozi ndani chumbani ambamo wamekaa. Sasa just imagine kwamba hawa watu wanakuwa katika mazingira gani, afya zao wakitoka huko jela itakuwaje? Kwa hiyo ni mambo ambayo yana kidhati kabisa ni ya kuyakemea na hayafai, na sijui tutumie njia gani na dua gani kuonyesha kwamba vitendo hivi vifike pahala manake vimekoma.
Nashukuru sana, naomba kwa niseme hayo machache na nitoe kama uzoefu wangu ambao nimeushuhudia. Nashukuru sana, asante sana.
Asante kaka Juma. Na pia nafikiri utaongea na kaka Mohamed tupate pia na baadhi ya watu katapata watu mmoja au wawili wa kutoka Pemba pia tuje kusikia masahib na ukatili ambao wamepitia, tutashukuru.